Baada ya safari ndefu, milima, mabonde, barabarani, mapumziko, tumefika salama katika kaunti 047, kaunti ya Nairobi. Safari ya masaa kadhaa tukiwa barabarani, lakini kikubwa tunasema alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu kwa kutusafirisha salama salmini hadi kufika katikati ya jiji kuu la taifa hili la Kenya, ambapo amepangiwa kufanya hutuba ya Ijumaa, kutoa hutuba ya Ijumaa katika msikiti wa Landhies, na baada al-Maghrib atakuwa na muhadhara katika msikiti wa Park Road. Wacha tusikie kauli ya shekhe atuambie anatarajia nini, wakazi wa kaunti hii ya Nairobi watarajia nini zaidi katika rihla yake hii ambayo imepangiwa. Shekhe, tueleze kwanza safari ilikuwaje? Tumesafiri takriban masaa karibia 8 kutoka katika kaunti ya Mombasa hadi hapa. Safari unaionaje kwanza?
Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Safari ilikuwa ni nyepesi kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, siru fiha layali wa ayaman aminin, kuambia watu wa saba katika neema alizowapa, waja'alna bainahum wa baina alqura allati barakna fiha quran dhahira waqaddarna fiha as-sayr siru fiha layali wa ayaman aminin. Kwa hivyo alhamdulillah, kwa ufupi safari ilikuwa ni nzuri, namshukuru Allah kutujalia kufika salama katika mji wa Nairobi.
Pengine neno lako tu, tunajua umechoka, unahitaji muda wa kupumzika, lakini waumini katika kaunti ya Nairobi watarajie nini zaidi katika hutuba ya Ijumaa na muhadhara pengine?
Kikubwa tunawaombia watarajie kheri tu. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuweka taufiki katika mazungumzo, lakini sisi tumepanga kuwaletea faida ya kile kichache ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia na ametukadiria. Kwa hivyo tunawaomba zaidi watuombee dua, Allah atuafikishe, ndimi zetu zinyooke, Allah aweke ufasaha, na insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia tutakuwa ni sababu ya wao kunufaika insha Allah.
Hii ni rihla yake katika kaunti ya Nairobi. Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mimi nilikuwa Mohamed Khatib Abdallah, ndio langu jina. Ukiona mrefu sana penda kuniita presenter 001.
Ujue hili TV Al Haajar.